Zimesalia siku 27 Wakenya waelekee kwenye debe kubaini mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Mwai Kibaki anayefunganya virago kuelekea Othaya kustaafu. Na matokeo ya kura ya maoni iliyofanywa na kampuni tatu za utafiti humu nchini yanaonyesha kuwa itakuwa ni nipe nikupe kati ya wagombea urais wa miungano ya CORD na Jubilee, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Matokeo ya utafiti wa kampuni ya Strategic Research and Communications uliofanywa kati ya tarehe 30 Januari na Februari 2 na kuwashirikisha wapiga kura 2100 waliosajiliwa yanaonyesha kuwa iwapo kura ya urais ingepigwa leo, Odinga angepata asilimia 44 ya kura, huku mpinzani wake Kenyatta akimfuata unyo unyo na asilimia 42. Musalia Mudavadi wa muungano wa Amani angepata asilimia 7, huku Peter Kenneth wa muungano wa Eagle na Martha Karua wa NARC Kenya wakipata asilimia 2 na 1 mtawalia. Kulingana na utafiti huo, miungano ya CORD na Jubilee ina umaarufu sawa wa asilimia 43, huku muungano wa Amani ukiwa na umaarufu wa asilimia 7. Chama cha NARC Kenya kina umaarufu wa asilimia 1. Matokeo ya kura ya maoni ya kampuni ya utafiti ya Infortrak uliowashirikisha wapiga kura 2500 kati ya tarehe 31 Januari na Februari 2 yanaonyesha kuwa iwapo kura ya urais ingepigwa leo, Odinga angeshinda kwa asilimia 45, huku Kenyatta akipata asilimia 43, Mudavadi angepata asilimia 7, huku Karua, Kenneth na Profesa James Ole Kiyiapi wakivuta mkia. Muungano wa CORD kulingana na utafiti huo una umaarufu wa asilimia 45, ukifuatwa kwa karibu na muungano wa Jubilee kwa asilimia 43. Miungano ya Amani na Eagle ina umaarufu wa asilimia 6 na 2, huku chama cha NARC Kenya kikipata asilimia 1. Na hatimaye tukitupia jicho matokeo ya kura ya maoni ya kampuni ya utafiti ya IPSOS Synovate, Raila Odinga wa CORD anasalia mgombea urais maarufu kwa asilimia 44 dhidi ya asilimia 40 ya Uhuru Kenyatta wa Jubilee. Mudavadi anashikilia nafasi ya tatu kwa asilimia 5, huku Peter Kenneth akipata asilimia 2. Muungano wa CORD unasalia kifua mbele katika umaarufu wa miungano na vyama vya kisiasa kwa asilimia 42, huku muungano wa Jubilee ukikaribia kwa asilimia 40. Miungano ya Amani na Eagle ina chini ya asilimia 10 ya umaarufu. Kulingana na matokeo ya kampuni hizi tatu za utafiti, ni bayana kuwa hakuna mgombea urais yoyote anayeweza kutoa ushindi kwa raundi ya kwanza ya kura ya urais, na huenda Wakenya wakalazimika kupiga kura kwa mara ya pili. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.